Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION e bwana, Coming to America imetoka na imetoka na mastaa mbalimbali kutokea bara la Afrika na wengine ni nje kabisa vile ambavyo sisi tulikuwa tunategemea. Eti Michael.
Ah, imetoka bwana.
Yeah, ni noma sana na kuna listi kubwa sana ya wasanii na watu maarufu ambao wameweza kusikika kwenye hii movie by the way, na ukiangalia kwa wale ambao wameweza kupata nafasi ya kuitazama, mastaa wote ambao wamesikika kwa 90% wanafahamika.
Yeah, wanafahamika.
Yeah, na kuna baadhi ya mastaa ambao ni kutokea nchini nchi za Afrika zilizo nyingi na kutokea nchini Marekani ya Coming to America kama ambavyo jina lake linaitwa, from bara la Afrika na kuelekea huko Amerika, si ndio Michael?
Afrika and Afrika na America. Yeah. Yeah.
Yeah, sasa kwenye listi ya watu, hebu tuweze kuwasogeza straight wote kwa Mwana HAS-BILLION.
Ah, kwa kuanza hii Coming to America 2 ambao ni ya mwaka 2021 imetoka mnamo tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2021.
Ndio. Yeah.
Kwenye movie, yani tuseme so movie hii tu, kila movie lazima kuna nyimbo au soundtrack ambavyo zinasikika.
Ambazo zinakuwa zinasikika.
Hasa zinanogesha hiyo movie.
By the way pia zinanogeshaga movie. Yeah.
Hasa kwenye tukiangalia kwenye Coming to America kuna soundtrack, yani nyimbo ambazo zimetumika kwenye movie hiyo, ambapo tunaona wasanii wa Afrika wameingia, wamehusika
Ndio. Yeah, sure. Wanahusika pia. By the way wamehusika kwa kikubwa.
kwa kiasi kikubwa sana, na Amerika wasanii wamehusika pia.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Tukiangalia Afrika, maana yake si Afrika huko kwetu,
Ndio.
msanii Davido, msanii amehusika, Davido ametuwakilisha nchi Nigeria, nyimbo yake
Ambaye amesikika. Davido ametuwakilisha. Yeah, sure. Alafu Davido unajua Amerika nzima ina kwa kiasi fulani vinamfahamu. Unapoitaja bara la Afrika ukilitaja tu basi Davido watu wanamfahamu.
yote Davido inamjua. Yeah.
Yeah, sure.
Davido kwenye movie ya Coming to America ameimba nyimbo ya Assurance.
To America.
Ile nyimbo Assurance ameimba yeye.
Assurance ndio nyimbo ambayo ameweza kupewa nafasi.
Nyimbo ambayo amepewa nafasi hiyo kuperform.
But by the way, Mwana HAS-BILLION ni bwana kwa ambaye hajapata nafasi ya kuiangalia hii movie, hapa tunavyozungumza tuko tunaiangalia akukusogezea details zote, tusimiss kitu chochote. Hapa ameperform by the way Davido. Ni yeah, maana yeah, ndo nachokiona hapa.
Ameperform live kabisa.
I say kiukweli kabisa ameiwakilisha vizuri nchi yake.
Ndio tukasema amepewa muda, yani ni priority kubwa sana kuperform mbele ya watu wanacheza, alo perform.
Amepewa priority kubwa. Na ndo msanii pekee ambaye amepewa nafasi ya bwana, shout out to Davido kwa hiki ambacho ameweza kukifanya.
Yeah.
Lakini pia listi ni kubwa na wasanii ni wengi sana ambao wanaonekana hapo.
List ni kubwa, wasanii ni wengi sana, na ukiangalia katika hii Coming to America kuna soundtrack, yani nyimbo 25 ambazo zimesikika.
Yeah. Ambazo zimesikika. Pata picha, movie yenyewe ndo kwanza ina masaa kadhaa tu, ina urefu wa risali 1 dakika 48.
Lisali moja dakika 48.
Yeah, na nyimbo 21 wametoa 25, wametoa airtime kubwa sana kiukweli kwa wasanii.
25 kwa wasanii. Yeah.
Yeah, wamewatangaza kwa namna moja ama nyingine.
Tulianza na Davido ya nyimbo yake ya Assurance, na wa pili tena Tiwa Savage kutokea tena huko huko Nigeria, bara la Afrika, Nigeria.
Yeah. Kutokea bara la Afrika pia. Sema uko vizuri, anapambana kiukweli.
Yuko vizuri. Nyimbo yake ambayo ilipewa airtime ya kusikika katika hii movie ya Coming to America ni Koroba.
To America. Koroba. Moja kati ya nyimbo ambazo of course ni pendwa pia kwangu, na nikiangalia Tiwa Savage uwezo wake wa kuimba, lakini pia hata wimbo wa Koroba ni moja kati ya nyimbo ambazo kiukweli kabisa zinafanya vizuri. Kwa wale ambao wameweza kuifuatilia ile nyimbo, nadhani wana uwezo wa kusimama. Ndo kwanza ina miezi 6, unaweza kuamini?
Yeah.
Ina miezi 6, ina watu zaidi ya milioni 9,200,000. Kwa hiyo
Alafu inapewa airtime ya movie kubwa kama hiyo duniani. Coming
sio jambo dogo kiukweli kabisa.
sio jambo dogo.
Sio jambo dogo. Na hata ukiangalia baadhi ya nyimbo ambazo Tiwa Savage ameziachia hivi karibuni, nyimbo nyingi zinachezeaga viewer chache.
Yeah.
Nakumbuka wimbo wa mwisho ambao Tiwa Savage amewachia una kama miezi miwili, unaenda kwa jina la, by the way ni Tiwa Savage Park World, ameshirikisha Davido.
Yeah.
Una watazamaji milioni 2,700,000. Lakini huu wimbo ambao wameweza kuchukua wao kwa miezi 6 una watazamaji milioni 9. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo pia na wao wameappreciate huo wimbo.
Yeah.
Yes.
Alafu tukienda tena huko huko Afrika, Nigeria, Tekno pia ameingia na nyimbo ya Waka Waka.
Ndio. Nigeria, Tekno Miles na Sound Ni bonge la nyimbo. Ni bonge la nyimbo.
Bonge la jimbo.
Yani bonge la nyimbo ambazo zimekuwa zikifuatiliwa sana. Nadhani kwa wale ambao wanafuatilia Tekno, ana nyimbo nyingi, ana nyimbo nyingi, lakini huo ni sehemu ya nyimbo ambazo mimi na appreciate pia.
Bonge la nyimbo. Ana nyimbo nyingi. Ana nyimbo nyingi. Yeah. Sasa tunakuja tena, kuna group fulani hivi la waimbaji Mikasa.
Ndio. La waimbaji. Yeah, kutokea Mikasa. Hivi Mikasa, yeah, ni bonge la group. Ni maarufu by the way.
Mikasa.
Ni maarufu.
Nyimbo ambayo iliyoingia ni This Street katika nyimbo ya Coming to America.
Yeah, okay. Yeah, kwenye movie nzima Coming to America.
Yeah. Alafu pia kuna wasanii wengine ambaye kuna John Legend,
Johnny Legend. By the way, John Legend ni legend kama jina lake lilivyo, kutokea nchini Marekani na anafanya vizuri sana jamaa.
kuna Solomon Linda, nyimbo inaitwa Bumbe.
Bombe.
Kuna Johnny Acoste, nyimbo inaitwa Let Me Be the One To.
Let me be the one to.
Yeah, kuna Stockley Soglo, kuna Queendom Tifa ameimba, kuna Johnny DJ Jesus Brisman,
Yeah. Yeah. Wimbo mzuri pia huo.
wimbo mzuri.
Yeah, alafu ni maarufu.
Na wote hawa kwa kiasi kikubwa sana watu katika hii hapa Coming to America, nyimbo nyingi, soundtrack nyingi ambazo zimetumika hapa ni za midundo ya Afrika.
Yeah. Yeah.
Manake movie yenyewe inaelete na mambo ya Afrika.
Midundo ya Afrika. Yeah.
Yeah.
Na ingekuwa labda ni kutokea Coming to America kutokea nchi za Ulaya, labda wangetumia soundtrack za watu wa kule, wasanii wa kule pia.
Soundtrack za watu wa kule nyingi, maana inaelete na watu wa kule ya.
Yeah, sure.
Kuna mtu anaitwa YG, nyimbo inaitwa Go Big.
Go big.
YG.
Ah, okay.
Kuna Mikasa nishaisema, kuna We Are Family, nyimbo ameimba Randy Watson.
Yeah. Yeah, we are family. Yeah, okay.
Kuna We Got The Move, nyimbo ameimba Bia Young Prince.
We got the move.
Kuna Get Off, nyimbo ameimba Tian Tyler. Kuna To Be Loved, nyimbo ameimba Brandon Rogers.
Okay.
Kuna Coming to America yenyewe ambayo ndo movie yake hiyo, ila ni soundtrack.
Yeah. Ambao ndio soundtrack ambao wameitengeneza maalum kwa ajili ya movie.
Nyimbo ameimba Joe Legend. Kuna Burna Boy, Burna Boy na featuring Nile Rodgers.
Eh bwana, jamaa noma sana ya kutokea nchini Nigeria.
Nigeria, Burna Boy anajua, ipo vizuri,
Anajua sana jamaa. Alafu kwenye list ya watu ambao nimewafahamu ambao wanasikilizwa sana nchini Marekani, Burna Boy yuko vizuri sana.
yupo vizuri,
Kwanza ameachia albamu yake ya The Giant, yuko vizuri sana.
yupo vizuri, yupo vizuri.
Wengine tumesogeza watu gani hapo?
Kuna nyimbo inaitwa Smash the Crowd ameimba Ice-T na PMD.
Ah, okay. Mm.
Yaani kuna nyimbo nyingi nyingi nyingi.
Yeah, okay.
Tukiangalia ni nyimbo 25. So Coming to America imewainua
Yeah, wasanii wa Afrika na wa nje.
wasanii wa Afrika, na pia hapa hela inaingia ujue.
Yeah, wanalipwa sure.
Wanalipwa hela nyingi sana.
Wewe milioni dola milioni 60 ni hela nyingi sana ambazo, yeah, sure.
Dola milioni 60 za Kimarekani ni hela nyingi sana. Hiyo ni bajeti tu.
Kwanza unajua kumtoa Davido kumpeleka Marekani kwa ajili ya hiyo movie tu ni jambo kubwa.
Marekani movies.
Gharama za malipo, malazi na mambo mengine mengine ni hela nyingi mno.
Jambo kubwa.
Lakini pia nimeangalia mazingira hapa. Hivyo unajua haya mazingira ukiangalia unaweza kuhisi ni Afrika. Yaani siamini hata kama ni Marekani.
Ni Afrika.
Ni Afrika.
Yeah, the same, kwa sababu movie na back to America. Sema kuna mazingira ya America na kuna mazingira ya Afrika. Sema ya Afrika ni mengi sana.
Yeah, ila ya Afrika ni mengi. Nimeona misitu misitu kama vichaka vya pale nyumbani kwetu nyuma pale.
Yeah. Mesi.
Vingi kishenzi. Mambo ni mengi. Bwana Mwanazbiro, hiyo ndo list ambayo Michael ameisogeza kwa ajili yetu ya watu ambao of course wameweza kusikika mle ndani, lakini sio tu kusikika, nimeona soundtrack za watu maarufu.
Mambo ni mengi sana.
Nimesikitika sijamsikia Alikiba wangu da. Bwana Diamond Platnumz.
Hata
By the way, ngoja tutaisogeza hiyo kwa namna nyingine.
Davido, kuna Davido, kuna Tiwa Savage, kuna Tekno, kuna Burna Boy Africa, alafu Nigeria, Tanzania tunakuwa mawapi?
Yeah. Yeah, wametuwakilisha. Bwana da.
Tanzania tunakuwa mawapi? East Africa tunakuwa mawapi?
Mwanazbilioni, mimi nakuja kukupa sababu kwa nini Diamond Platnumz hajasikika kwenye Coming to America wakati tayari nyimbo imeshatoka, I mean movie imeshatoka. Yani kuna baadhi ya vitu ambavyo viko hapa inabidi uje vifahamu hapo baadaye. Endelea kuwa sehemu ya sisi kwa ajili ya kuzipokea his updates.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.